Nakumbuka mfano mmoja, kipindi ambacho nimaliza form 6 nilipata division 3. Kiukweli nilikata tamaa, nilisoma Kilakala shule ya vipaji. Kwa niliumia sana, lakini nilikuwa ni mgonjwa, nilikuwa naumwaga sana. Kwa hiyo ile ilinizuia mimi kupata division 1 kama nilipata form 4. Sasa nikawa nimekata tamaa, nikamwambia Mungu, hivi kweli siendi chuo kikuu? Lakini Mungu ndo akaanza kunifundisha hili somo la imani kwamba Lightness hauendi chuo kikuu kwa sababu ya division 1. Akaniuliza siku moja nikiwa naomba sana, akaniambia una akili za kwenda chuo kikuu? Nikamwambia Mungu ninazo, hata unajua mimi ni genius. Niamini kwamba naweza kupeleka chuo. Hapo kwanza na maumivu ya kupata kurudi. Alafu Mungu ananiambia niende tena chuo cha private kwamba atanilipia. Lakini sasa mimi nilichokuwa nakifanya nilikuwa namwamini kwamba lile neno aliloniambia hawezi kuniangusha, hawezi kuniangusha. Kweli chuo changu kwenye ulimwengu wa roho kipo, lakini lazima niongeze kiwango cha imani yangu kuweza kupata kile alichokisema. Na kuambia David, huwezi amini. Siku matokeo ya KCSE mwaka 2006, kama mtu atakaenda akagoogle matokeo aone. Matokeo yametoka, nilikuta nimechaguliwa na nimechaguliwa, lakini sio tu kuchaguliwa. Yaani langu likawa limepewa star kule mwisho. Nikasema.